Ladies and gentlemen, to the young men here, mimi nataka niwapongeze nyinyi wote. Mahali mmefika leo ni mahali pa heshima. Training ambayo mmepitia imewafanya na imewaondoa sasa kutoka raia, sasa nyinyi ni wanajeshi, na nchi yetu ya Kenya inawategemea. Sisi wote, wazazi wenu walio hapa na Wakenya wengi ambao wanatazamia kuishi katika nchi yenye amani na utulivu, wanawaombea ili mtekeleze majukumu yenu mkijua ya kwamba mnatumikia taifa letu na vile vile mnatumikia Mwenyezi Mungu. Biblia inasema katika Mathayo 5:9 kwamba blessed are the peacemakers, for they will be called the children of God. As you participate in keeping the peace, in making peace, and in securing our country, you will not only be serving our nation, but you will be serving the Almighty God. I implore you, my sons and daughters, that you have a huge responsibility on your shoulders. All of us have a duty and responsibility to build our nation from every space that we can, to make a contribution to the greatness of Kenya. Those in our farms, those in our shops, those in our industries, and you in our security, making our contribution to the greatness of our nation. I want to thank you. I wish you well, and I wish you God's blessings as you start your career going into the future. Thank you very much. God bless you. God bless our country. Asante sana.